Sasa mama analala huku kwa sitting room. Sisi tukilala huko, yeye amelala huko kwa sitting room. Lakini sikuwa nafurahia kabisa.
Hujalelewa hivyo na tabia zingine, vitu zingine zikifanyika, we hujalelewa hivyo.
Sijalelewa hivyo, sijaiona kitu kama hiyo. Naacha mama mkwe kwa nyumba, naenda kwa duka kuongelesha bibi yangu, nimepata mama hivi na hivi, na hiyo si mzuri, hata wazazi wangu wakisikia watanichukua makosa sana sana kabisa. Hiyo si mzuri kwa sababu niko na wewe, mama afaye akuje kwangu, afae hiyo style anafaa. Bibi yangu akajaribu kumwelezea. Harakati nilikuwa napatilisha haya, akanishikashika nini nini, namkataza mama bibi nini nini, we taki kuelewa mpaka nikakuja najikuta nafanya kitu yenye sielewi,
Hukutarajia.
Sikutarajia. We mpaka yani nikakuja nikafanya kitendo kibaya sana.
Hivi mlijipata mmefanya mapenzi?
Tumefanya mapenzi kwa sababu bibi alikuwa kazi na tuko tu kwa nyumba wawili. Yaani amenichukulia sasa mimi ni kama mtu wa kawaida kwake. Aniogopi kabisa. Sasa kakuja akaforce mambo. Sasa mimi kama mwanaume, ai, kasema nitafanya aje na ni mama mkwe. Ikabidi tukashiriki hiyo tendo la ndoa. Kwa hiyo harakati ya kuwa tunashiriki hilo tendo la ndoa, bibi yangu alifika kama hatujajua, tulishtukia tu anafungua mlango.
Alifika. Warm welcome to this episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell to inspire. So a few days ago, rather sijui kama imefika 2 weeks or something, but we had a story here of this lady who was sharing a really not a quite something yenye tunasikia every day, but we had a story here yenye things really happen about her husband now having an affair with the mom, and we are here now with the husband and I share what really happened, and it's not as easy, but let's listen to him tuweze kujua ilikuwaje. Habari ya leo?
Nzuri sana.
So karibu sana kwa show. Kabla tuendelee, ningeomba ujitambulishe, utuambie we ni nani na umetokea wapi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abila Musamali. Ni mzaliwa wa Bungoma. Mzaliwa wa Bungoma, huko ndo nyumbani.
Okay. So tuko hapa, kuna story ambayo imekuwa ikiendelea na huwa tunaweza kuketi na mtu chini tunamsikiza, tumwelewe, maana wajua watu wanapitia hali ngumu kabisa kwa hii maisha, na kuna vitu ambavyo unaweza fanya kwa kujua ama kwa kutojua, lakini yaweze kufunza mtu. Kwa hivyo kabla tufike kwa story yenyewe, we ni nani kwanza? Maisha yako inaanzia wapi?
Mimi maisha yangu kulelewa, nimelelewa kwa maisha ya kupambana sana. Sijalelewa kwa maisha hiyo ya furaha ama nini. Mimi tangu utotoni nina wazazi wote, baba ako, mama ako. Na si watu wenye wanajiweza sana. Ni watu wa kupambana hapa na pale, tupate chakula, waweze kupata kile kidogo tulipe shule. Sasa mimi maisha yangu kuanzia utotoni, tuseme kwa kuanza shule ilikuwa tu sawa. Kaanza shule Nilipokuja kufanya class 8, ndio maisha ikaanza kuwa ngumu kidogo kujiunga na shule ya upili kwa sababu karo haikuwa. Karo ilikuwa shida sana kupatikana. Mama na baba wanaenda vibarua, ndipo wanilipie pesa kidogo kidogo. Mpaka ilifika wakati ikanilazimu pesa zikakosekana, pia mimi nirudi nyumbani nianze kufanya vibarua vibarua na mama na baba ili tusaidiane kulipa school fees.
Oh, ulikuwa unaenda kazi?
Ya vibarua vibarua kidogo kidogo. Sasa nikajaribu nikafanya kidato cha nne na
Mlikuwa wangapi home?
Nyumbani tuko vijana watano na mimi ndo kijana watatu. Mimi ndo kijana watatu.
Hivyo uko katikati.
Niko katikati.
Hata hao wengine walikuwa na shida tu za masomo.
Walikuwa na shida za masomo, hata wenye wako mbele yangu wakubwa ilibidi waje shule kwa sababu hakuna karo. Kwa sababu maisha yenye ilikuwa nyumbani maisha ya kupambana. Sasa hawakuweza kutupeleka sisi sote shule.
Ukaendelea sasa hadi form 4, umesema ulifika form 4.
Nilifika form 4 nikahitimu kujiunga na chuo kikuu. Kwenda kusomea accountant. But nikang'ang'ana pia huko, ilikuwa maisha magumu, wazazi hawajiwezi, ikabidi mpaka tuuze shamba ndio nimalizie, lakini hawakuuza shamba yote.
Walikata tu.
Walikata shamba kauza ili nimalize, but nikakuja nikafanikiwa nikamaliza.
Sasa uko pale, uko umeingia sasa chuo kikuu.
Yes.
Masomo umeamua unasoma accounting sasa.
Yes.
Pale maisha ilikuwa aje pale ukisoma?
Nikisoma nikiingia chuo kikuu, maisha ilikuwa magumu. Maisha haikuwa rahisi kwa sababu kupata chakula ilikuwa ngumu, kupata karo ilikuwa ngumu, wazazi huko nyumbani wanang'ang'ana. Sasa hata kile kidogo chenye wanapata wakiweka shule, inabidi pia mimi nijitahidi na huko shule ili nisikuje niwaangushe. Siku moja pia mimi nikuje niinue maisha ama nipatilishe mpaka ground na huko nyumbani. Ini niling'ang'ana sana, wazazi pia wanang'ang'ana, pia mimi nang'ang'ana, mpaka saa zingine hata pesa za kulipa nyumba zilikuwa zinakosekana, inabidi niende nilale kwa marafiki ili kesho yake niingie shule niende nisome. Chakula saa zingine inakuwa kupatikana inakuwa ngumu, inabidi niende tu kwa marafiki ndio nikule, ilhali sasa kesho yake nikuwe sawa niende kwa darasa. Mpaka ilikuwa inanilazimu saa zingine naenda kutafuta mijengo
Ukiwa tu student.
Nikiwa shule tu mpaka nitafute mjengo, nafanya mijengo, baada kile kidogo ninunue chakula, nilipe nyumba. Maisha hayakuwa mazuri sana, kupambana tu, lakini ilikuwa najitahidi kimwanaume. Lakini nilikuja nikafanikiwa, nikamaliza. Nashukuru sana wazazi walikuja wakapambana na mimi pia mimi nikajitahidi, nikasema sitawaangusha, nikakuja nikamalizia.
So hii kumalizia, umemalizia ulimalizia ukarudi nyumbani ama ulikaa tu town?
Nikimaliza, nilimaliza nikarudi nyumbani kwa sababu huwezi maliza tu shule kazi inapatikana. Nirudi nyumbani nikaanza Sasa nirudi nyumbani ndo nikaanza sasa kujiuliza ni vipi nitapata kazi, kwa sababu wazazi wameng'ang'ana na mimi sana na nimemaliza tena nimerudi kwao kukaa nao huko nyumbani, napata wanapambana. Sasa nikakuwa nikijiuliza sana ni lini nitakuja kubadilisha maisha yao pia hao wakuja kufurahia. Ikabidi nikaanza kuapply kazi kwa makampuni kadhaa. Lakini kwa bahati mzuri nikakuja nikafanikiwa na kupata nafasi kwa kampuni moja kule Kawangware. Nikaenda huko nikaanza kufanya kazi. Ni huko nilianzia kazi yangu ya accountant.
Sasa accountant kwa kampuni.
Yes.
Maisha ikakuaje sasa inaendeleaje?
Sasa hapo vile nilipata kazi, maisha ikaanza kubadilika kidogo kidogo. Hata wazazi huko nyumbani pia wakaanza kufurahia. Sasa wameanza kuona matunda. Kwa sababu nilikuwa nimewakiza nikipata kazi nitakuja kubadilisha maisha yao.
At least ni wewe tu ulikuwa umefanikiwa kusoma hadi university ama kuna mwingine alikuwa amesoma?
Ni mimi tu nilifanikiwa kufika chuo kikuu kwa sababu hao wengine walio nyuma yangu na walio mbele yangu, kwanza walio mbele yangu waliwachia darasa la nane kwa sababu karo haikuwa. Alafu hawa wale wako nyuma yangu pia ilikuwa shida sana kwenda kusoma kwa sababu wazazi walikuwa wanang'ang'ana na mimi. Sasa pesa za kunilipia chuo kikuu na kulipia hawa watoko wangu zikakuwa pesa mingi sana. Sasa ikabidi hawa watoko wangu waje shule sababu wazazi hawajiwezi sana, na umeona mpaka mimi imeshindikana mpaka wakauza shamba, wakakata shamba wakauza ndo niende kumalizia. Sasa ilibidi hao watoko wangu pia waje. Lakini nilipopata kazi si nilisema siwezi waacha hivyo. Nirudisha mmoja shule, yeye akakubali akarudi shule. Sasa ni mimi namlipia.
Uko Kawangware, kazi iko sawa, una at least una support wazazi hadi wa ndugu zako.
Yes.
So maisha sasa ile ya tunasema mwana ya kimwanaume sasa imeingia kabisa.
Imeingia kabisa.
Kutoka hapo inaendaje?
Sasa kutoka hapo ni hiyo kazi nikasettle, kazi ikakuwa sawa sana. Nikashika jini, nikasema sasa hapa mimi ni mwanaume, imefika mahali pia nikuwe na msaidizi. Sasa kwa harakati tu ya hapa na pale, kutana mwanatata fulani huku Kawangware, nikamuongelesha, but for the first time hakuwa anataka kunisikiza ama hataki maneno yangu kabisa. Lakini nikakuwa kama mwenye najituma kama mwanaume, nikijaribu kulazimisha kwa sababu alikuwa amenipendeza sana. Jaribu.
Mlipatana wapi?
Tulipatana na huko Kawangware tu. Sasa nikajaribu mpaka akafika mahali akakuja akakubali, tukakuwa marafiki. Mpaka akaanza kunitembelea. Akaanza kunitembelea, tukafika mahali tukakubaliana kuoana. Tukakubaliana kuoana, ikabidi tukakubaliana kuoana, tukafika mahali tukakaa miezi 2 3, ikabidi niende nikamjulishe kwa wazazi huko nyumbani.
Lishe huko kwa sasa huko nyumbani, nikaenda nikamjulisha.
Hiyo ilikuwa hatua nzuri, maana siku hizi mapenzi ya town inafanyikia tu town, watu hawataki wazazi wajue.
Sasa ikabidi nikaenda kumjulisha kwa wazazi. Sasa nikamjulisha kwa wazazi, ikabidi sasa
Wazazi wako wote wawili walikuwa?
Wazazi wangu wote. Nikamjulisha, alafu tukapanga na kama familia sasa kwenda kujijulisha kule kwao pia, kusema sasa ni mimi mwenye niko na msichana wao. Ini sasa ni tukapanga tukaenda huko. Yeye hakuwa na wazazi wote, alikuwa du. Tukaenda baada mababa zake wengine, ndugu sasa za babake, wajijulisha kwao, kusema ni sisi tu wenye tuko na msichana wao. Tukajijulisha, kamalizana na hiyo mambo, sisi tukarudi kuishi maisha yetu sasa kama kawaida.
Pale mlipokelewa vizuri?
Tulipofika kwanza, tulipofika kwetu alipokelewa vizuri sana na sasa akapokelewa vizuri sana wazazi na walifurahia sana pia. Kusema sasa kijana wetu kumbe sasa amepata mchumba. Sasa wakaanza kutuambia tukae kwa amani. Sasa harakati tukapanga tena kwenda huko kwao kujijulisha, pia wakatupokea vizuri sana.
Okay.
Wana matatizo, walitupokea vizuri sana. Sasa vile tulimalizana mambo ya kujijulisha kwetu na kwao, tukarudi kuishi maisha yetu ya kawaida. Na nilikuwa
Kurudi Nairobi sasa, mlirudi mkaanza kukaa pamoja?
Turudi Nairobi tukaanza kukaa pamoja. Tukakaa pamoja. Alikuwa na mtu wa kujituma sana, pia mimi najituma, pia yeye anajituma.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi kwa supermarket hapo Kawangware. Sasa alikuwa kile kitu anapata analeta kwa meza, pia mimi naleta kile kitoko kwa meza, tunajiuliza ni nini tutafanyia. Tunapanga as a family,
Yeah.
tunafanyia kitu ya maana. Tukafika mahali mama akatamani kuja mamake sasa. Yeah. Akampigia simu akamwambia, mwanangu, natamani kuja.
Mamake sasa.
Huyo mamake sasa akamwambia, mwanangu, natamani kuja huko kukaa benye karibu benye huko. Sasa bibi yangu akaniambia, akanieleza mama amesema hivi na hivi. Mimi nikamwambia hakuna shida, lakini tunaishi kwa one bedroom, itakuwa aje? Na huyo ni mama mkwe.
Na kulingana na pale kwenu kitu kama hiyo ifanyiki.
Huko kwetu hata mimi sijawahi shuhudia kitu kama hiyo, ama kimila yetu inasema huwezi lala kwa nyumba moja na mama mkwe. Hiyo ni mbaya sana. But mimi nikajaribu kuelezea bibi yangu, ini baadaye wakasema kimila yao au haiko kama yetu au inakubalika tu kuja akae. Hata mpaka nikaambia bibi yangu ama sitabidi tumchukulie nyumba ingine kando. Akaambia mama, sasa ukikuja wewe utachukuliwa nyumba kando. Mama akasema hapana, mimi nataka kukaa tu na wewe. Sasa mimi nikaambia bibi, at least hapo itakuwa ngumu kidogo. Ama itabidi mimi niulizie wazee kutoka na huko nyumbani tuone mambo inaenda aje, kwa sababu hii ni mambo mgeni kwangu sana na ni mambo yenye haitakikani kwa familia yetu kabisa. Kwa sababu si mzuri ukae na mama mkwe kwa nyumba moja.
Mpaka hata kwa sababu kuna kitu najua hatu huwa wanasema ati ukicheka na mama mkwe utashtukia ulimi iko kwa mdomo. Na hiyo kitu huwa inakuwa mbaya kabisa. Sasa ninafikiria hapo, Na nikajaribu kumwelezea bibi yangu, nikijaribu kuelezea mama, mama anaona mbaya ni kama hatumtaki. Ai. Bibi sasa akakuwa ananisukuma sana. Nikamwambia, namwambia hizi vitu ni mbaya. Kama mama anataka kukuja, itabidi tumchukulie nyumba mahali yeye akuja akikaa hapo. Mchana akikuja kushinda na zizi, lakini jioni anaenda kulala na huko. Lakini mama alikataa akasema mimi nataka kukaa tu pamoja na nyinyi. Kaambia bibi hiyo ni ngumu kabisa. Lakini bibi akakuja akanililia mpaka nikafika mahali nikasema kuliko kitu kidogo kifanye tukikombana kila mara, wacha mama akuje mpaka. Lakini mimi nilishindwa vile naambia wazazi wangu nyumbani, kwa sababu watanichukua makosa sana. Watanichukua makosa sana, watanichukua mimi kama mtu mjinga mwenye sijielewi. Kasema wacha ninyamazie tu nizaambie wazazi huko nyumbani, lakini akuje tu kwa sababu nasukumwa, ni kusukumwa, yani nafosiwa mpaka akuje, unaona? Na yeye anaona mbaya, nikisema hii ni mbaya kwa jamii yetu, hiyo kitu ni mbaya, yeye anaona mbaya ni kama hatumtaki. Sasa na kwa vile namuheshimu kama mamangu mkwe, na mama mkwe ni mama tu, ni mama yako. Sema haizuru wacha akuje. Sasa akakuja, tukaanza kukaa kwa nyumba moja tu.
Na huu wakati bibi bado anafanya ile kazi ya supermarket?
Ehe, alikuwa bado anafanya hiyo kazi. Sasa mama akakuja, Kwa sababu mimi asubuhi natoka naenda kazi, bibi anatoka anaenda kazi asubuhi, kabidi sasa yeye tukue tukimwacha kwa nyumba. Hatukuwa na mtoto ati anakaa na mtoto. Yeye alikuwa anakaa tu hapo kwa nyumba. Saa zingine tukirudi amepika kitu kama hizo, tukimwacha kitu tunarudi amefanya. Hey. Kwa anafanya tu kazi za hapo kwa nyumba tu. Lakini nikakuja tena nikakaa nikaambia, ai, sasa itakuwaje mama mkwe kubadilishia kwa nyumba moja nguo na mimi? Ai. Nikakuja nikajiuliza maswali sana. Mpaka nikakuja tena nikarudi kwa bibi yangu nikamwambia, ai, hiyo haki si mzuri. Itakuwaje mama ajibadilishie manguo kwangu na pia mimi najibadilishia hapo. Kakuja yani sasa ikakuwa ni kama mwenye sina nguvu kabisa, kwa sababu nikijaribu kutafakari ni kama kichwa inaniuma, na nikiamua niseme huko na huko nyumbani
Hausikii ukiwa comfortable.
Yeah, sisikii nikiwa comfortable kabisa, na ninaona nikisema hata huko nyumbani tena watanichukulia makosa sana, mbona niruhusu akuje na ni mama mkwe, unaona? Sasa nikakaa tu kimya, wazazi wakinipigia nyumbani mimi nasema tu niko sawa, niko sawa, kwa sababu nikisema watanichukua makosa sana. Watanichukua makosa sana kwa sababu kifamilia sisi hatufanyi hayo mambo. Lakini ikakuja sasa mama analala huku kwa sitting room. Sisi tukilala huko, yeye amelala huko kwa sitting room. Lakini sikuwa nafurahia kabisa.
Hujalelewa hivyo na tabia zingine, vitu zingine zikifanyika, we hujalelewa hivyo.
Sijalelewa hivyo, sijaiona kitu kama hiyo kwa familia yetu ikitendeka. Hiyo ni mara ya kwanza kabisa. Hiyo ni mara ya kwanza kabisa.
So mama ako tu pale, maisha inaendelea tu, yeye haoni makosa ya kukaa pale.
Ye mama ako tu hapo hapo. Yaani ni kama ako tu comfortable. Lakini sasa jua mimi nilikuwa natoka kazi, bibi anafika kwa nyumba late, sasa inabidi nikikuja anapata mama peke yako, Peke yake hapo tunakaa naye hai mpaka nikafika mahali nikajiuliza hii kazi itakuwa aje kama yeye anakuja late hivi sana. Ikabidi nikamkalisha chini nikamuuliza kama bibi yangu. Hai, kuliko ufanye hii kazi ukitoka late, Ni kazi gani unaweza fanya ingine yako tu? Yeye akasema huwa anatamani kufanya kazi ya duka. Nikamwambia hiyo ni sawa, acha nitakufungulia. Tukapanga nikamfungulia kazi ya duka, kaja na hiyo kazi ya supermarket. Kaja na hiyo kazi ya supermarket. Sasa tukafungua kazi ya duka, alikuwa akienda kwa duka.
At least duka anaweza kucontrol masaa ya kufungua na masaa ya kufunga.
Ya kufunga. Sasa hiyo kazi ya duka alikuwa anafungua si mapema sana, lakini kwa nyumba alikuwa anarudi mapema tena. Hii masaa zingine anakimbia akikuja kwa nyumba kuangalia vile mambo inaendelea. Na sasa ikafika wakati tukakaa na mama, akafika mahali akarudi
Nyumbani.
Akarudi nyumbani. Sasa mimi nikabaki na bibi. Mimi naenda kazi, yeye anaenda kazi. Ikafika mahali tukakaa, ikafika mahali tena mama akasema anataka kurudi.
Kurudi kwenu?
Kurudi Kwa hii nyumba tena.
kwa hii nyumba tena. Na venye hiyo kitu inakukwaza.
Na hata kwanza akienda nilikuwa nimefurahia sana kwa sababu ni mama mkwe, kukaa naye kwa nyumba si vizuri. Sasa tukakaa akasema, nikaona bibi akaniambia mama anataka kurudi tena. Kumbe ile mama alijua msichana wake ako na duka. Sasa ikidi alikuwa anajishikilia kusema anakuja kumsaidia kazi ya Kazi ya duka.
Ya duka. Anamsaidia na pia yeye anafanyanga kazi. Pia ako kazi huko ushago.
Sasa yeye vile aliko kazi huko ushago. Hadi si kazi yake ya kushikana tu na shamba lake. Pale kutengeneza shamba kidogo kidogo. Kwa sababu yeye ndio mama, yeye ndio baba huko nyumbani. Sasa akafika mahali akasema, "Ah, nataka kuja kusaidia msichana wangu kazi ya duka." Kwanza ni yeye alinipigia mimi mwenyewe simu kwanza. Akasema msichana yangu ameniambia kuje nikamsaidie kazi. Mimi nikasema sio mbaya mama, lakini wacha nimuongeleshe. Nikaongelesha bibi yangu, nikamwambia, ah, sasa itakuwaje tena mama anarudi kwa hii nyumba tu? Si tujaribu tumchukulie nyumba mahali tena, ikakuja ikashindikana. Mpaka mama akakuja akasema kama hiyo for the first time tulikaa pamoja, mbona hiyo wakati mnichukulie nyumba, acha mimi nirudi tu hapo, ni kama kazi huko mingi kwa duka, mimi naenda kusaidia msichana yangu, alafu tunarudi wote kwa nyumba. Sasa mama akafika mahali akarudi. Vile alirudi hakuanza tu immediately kwenda kwa akifanya kazi huko kwa duka. Alikuja akakaa kwa nyumba, ama saa zingine akienda huko kwa duka hakai sana, anarudi kwa nyumba. Sasa kwa harakati ya siku moja mi kutoka kazi, napata mama nguo zenye anavaa hazinifurahishi. Na tena bibi yangu analalamika sana mpaka
Oh, alikuwa amelalamika kuhusu nguo zenye mamake anavaa.
Kwa sababu hizo nguo zenye mamake anavaa ni mbaya, hizi ni hizo nguo fupi fupi, Si ya rika yake, unaona.
Si ya rika yake yani.
Mpaka bibi yangu anamwambia mama, hizi nguo inatakana mimi nivae, si wewe. Wewe inatakana uvae nguo za heshima kwa sababu kuna kijana yako hapa.
Hapa ni kwa hufai tu nguo hivyo mbele ya bwana.
Usivae nguo hivyo mbele ya bwanangu, huyu ni mkwe. Sasa mimi Bakia kushangaa kila mara mama anavaa nguo fupi. Sasa jua mimi hakuna vile nitaenda kumwambia mama hizi nguo ni mbaya, mimi huyo ni mkwe na ni heshima hii. Heshima iko. Sasa ikabidi ni ambia bibi yangu, namwambia hebu ongelesha mama, hii ni mbaya. At least abadilishe nguo zenye anafaa. Lakini mama ni kama alikuwa anasema yeye bado angali msichana.
Anajua kitu anafanya.
Angali mjana, anajua kitu anafanya. Unaona? Sasa mimi hapo nikashindwa sasa vile naongea kwa sababu ni mama mkwe, siwezi mfukuza, siwezi mkombanisha. Nikampa heshima tu kama mama, lakini nikamwambia bibi yangu hizi nguo fupi hapa. Hapana, hata kama kwako sijai kuruhusu usifae, mbona mama akuje asifae? Sasa bibi yangu pia akaanza kuudhika na mama sana, kwa sababu mama hataki kumsikiza. Sasa mama anamwambia yeye ni mtu mkubwa, anajua kitu anafanya. Sasa bibi yangu akitoka kwa nyumba asubuhi anaenda kwa duka. Saa zingine anakuja masaa kama imeenda kiasi kiasi. Mimi nikitoka kazi nakuta tu mama hivyo tu na hiyo nguo. Sometimes namkuta amevaa nguo mapaja yote iko nje. Mpaka nashituka. Mpaka najiuliza hii ni mambo gani sasa? Kwa sababu siwezi ongea ni mamangu mkwe. Inabidi tu niongeleshe Bibi yangu.
Bibi.
Sasa ninaacha mama mkwe kwa nyumba, naenda kwa duka kuongelesha bibi yangu, nimepata mama hivi na hivi, na hiyo si mzuri, hata wazazi wangu wakisikia watanichukua makosa sana sana kabisa. Hiyo si mzuri. Kwa sababu niko na wewe, mama afaye akuje kwangu, afae hiyo style anafaa. Bibi yangu akajaribu kumuelezea nini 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 nini. Mama akaanza kuona ni kama tunamchukia. Ai. Sasa mama akaanza kuona tunamchukia, anakaa tu ni kama amekasirika. Mpaka nikaanza kujiuliza ni nini nitafanya, ama bibi yangu nini atafanya ili mama aje hizi tabia. Tukaendelea tu kukaa. Akakuwa mwenye kama mwenye anabadilisha kidogo. Akakaa, akaanza kwenda kwa duka kumsaidia kazi kidogo kidogo, akirudi kwa nyumba. Naenda huko, akirudi kwa nyumba. Baada siku moja nilitoka kazini, nikakuta mama anatoka kuoka. Kufungua mlango hivi, alikuwa amejifunika leso. Amejifunika leso. Fungua hivi nilipomuona nikashtuka sana, ikabidi nirudi nje aweze kujibadilisha kwanza ndo niingie. Kwa siwezi ona uji ya mama mkwe.
Mama mkwe.
Ndio ni mbaya sana, ni kama laana kwa familia. Kurudi nje wa mtakitoka akaniambia amesha maliza kujibadilisha. Sasa mi kwa harakati ya kufungua mlango tena niingie, nikashituka sana.
Alikuita ukiwa nje akakwambia amebadilika.
Amemaliza. Sasa kwa harakati ya mi kuingia, nikashtukia tena mama hata tu ako na leso. Sasa nikajiuliza hii ni mambo gani? Mambo gani? Na kaniambia baba we pita, pita tu, hakuna shida. Wa kasema hii nayo sasa sitaweza kunyamaza. Ikabidi tena niambie bibi yangu. Kamueleza, bibi akajaribu kumuongelesha, bado mama anaona ni kama tunamchukia, hatumtaki hapo. Kesho yake tena nikarudi. Kurudi nikakuta tu same same. Sasa mama amevaa nguo fupi kabisa mpaka mapaja iko nje. Sasa hapo nilipofungua sikuwa nimepika macho kwake. Ikabidi nikapita.
Bibi yangu ako kazi huko kwa duka, yuko kwa nyumba. Sasa nikapita nikaenda kwa room. Pia mimi nikabadilisha nguo za kazi, nikarudi kukaa kwa sitting room. Mpaka nashangaa mbona mama amevaa hivi, mpaka naanza kupatwa kuwa na wasiwasi. Yaani nakaa kushtuka. Yaani nakaa ni kama mwenye sina amani, yaani ni kama hapo ni kama si kwangu, sababu vitu zenye naona ni za ajabu ajabu.
Na ni kwako.
Kwa hiyo harakati sasa nilipotoka bedroom nikakuja nikakaa kwa sitting room. Kwa watch TV ilikuwa masaa ya saa 1 hivi taarifa. Kwa sasa hatuna mtoto. Sasa niko tu hapo na mama pekee. Kaanza kuwa ni kama mwenye anajaribu kuongea vitu zenye mimi sielewi na zenye hasiruhusiwi. Asiniane anataka kunitongoza. Wah, nikashituka sana. Hai, mbona mama mkwe anafanya hivi? Mpaka anafika mahali ananiambia, huwa unanionaona mimi niko peke yangu tu, mimi sina mtu akiwa na mimi nimekaa single for long. Hey, mpaka nikashituka sana, kwani mama anaanza kuleta story gani tena na ni mama mkwe? Nikasema hapana, ikabidi nitoke nje. Nikakaa huko nje, nikarudi. Bibi yangu hajafunga duka akarudi, yeye angali huko kwa duka. Sasa inaelekea saa 2 nikarudi kwa nyumba. Mama bado tu analeta hizo story za mapenzi. Yaani anaongelea story za mapenzi tu zenye hazifai mama mkwe aongee.
Aongee.
Ai, mpaka nikajiuliza aje, kwani nini inaendelea? Hey, mpaka akafika mahali akaniambia, huwa unaniona nikaaje? Mi bado ni msija.
Aligundua hutaki hii maneno.
Alikuja akagundua ni kama sitaki maneno. Lakini anajaribu kuforce. Mpaka ananiambia, ai, mi bado ningali msichana. Nikashangaa sana. Hiyo siku sikuongea, nilinyamaza, nikaenda kulala. Sababu hiyo mambo mama mkwe anaongea si mambo mazuri.
Hujapenda.
Sijapenda kabisa. Yaani ikakuwa sasa na niko huko nalala, lakini najiuliza maswali mingi. Mbona mama mkwe anaanza hivi? Mbona anaongea hivi? Hii si mbaya hii. Hii si poa kabisa. Kalala, bibi yangu akakuja, sikumuongelesha, sikumwambia kitu. Kwa sababu ningemwambia ingekuwa mbaya tena, ama angekombanisha mama na mama angeniona ni kama mimi ni mbaya. Kesho yake nikaondoka asubuhi nikaenda kazi. Hii bibi akaenda kufungua duka kama kawaida. Kurudi jioni, hiyo siku hakuna kitu ilifanyika, mama akakuwa tu sawa, tu vizuri. Haya, nikasema sasa amebadilika. Baada ya siku mbili tatu, wiki moja ikaisha. Rudi tena, we, yenye niliona ni maajabu. Rudi napata mama mkwe sasa ako na leso na amekaa kwa kiti anawatch TV.
Ni kama alijua tu masaa yako ya kutoka kazi na anajipanga akijua unafika.
Sasa anavaa nguo za kuni attract. Mpaka nashangaa sana, kwani nini inaendelea? Nikaingia bedroom kwenda kubadilisha. Sijui alipata ujasiri wapi ama nini. Akaingia kwa bedroom.
Kwa bedroom yako?
Na leso tu mpaka nikashituka. We, kwani ni nini? Lakini Mambo hii niliona si mambo ya kawaida. Mpaka alikuwa amejifunga leso, kumbe ndiye alikuwa anatokea tokea kuoka. Hiyo masaa nikifika, sielewa alinijua tu hii masaa yenye huwa nafika. Sasa hiyo masaa ndiyo anaenda kuoka, nikifika hakuwa ameoka. Sasa ndio nilikuwa natoka kwa naingia bedroom, kumbe yeye ndiye anatoka kuoka oka, pata angali na leso. Nikaona mtu anasukuma mlango anaingia bedroom, nikashtuka. Na mimi nilikuwa nabadilisha. Sasa kaanza kuongea tu maneno ya mapenzi akinishikashika. Na ni mama mkwe, mimi nitafanya nini? Haya, bibi yangu ako kazi.
Hakuna mtu mwingine, ni nyinyi tu wawili kwa hii nyumba.
Hakuna mtu mwingine, ni sisi tu wawili, hata hakuna, si ati tuko na mtu, hatuna kabisa. Mpaka nikajiuliza kwa bibi, hii kitu kama hii ikifanyika, bibi atanichukulia aje? Ama bibi akijua mimi nalala na mamake atanichukua aje? Wakati nilikuwa nabadilisha haya, akanishikashika nini nini, namkataza mama bibi nini nini. We, taki kuelewa. Mpaka nikakuja najikuta nafanya kitu yenye sielewi.
Hukutarajia.
Sikutarajia. We. Mpaka yani nikakuja nikafanya kitendo kibaya sana.
Hivi mlijipata mmefanya mapenzi?
Tumefanya mapenzi kwa sababu bibi alikuwa kazi na tuko tu kwa nyumba wawili. Lakini yani sikuamini kabisa. Sikuamini. Sasa kufanya mapenzi lakini nikashangaa, yani nikakuwa na wasiwasi sana, bibi angenipata angefikiria nini ama angenichukulia aje. We, kamaliza nikaoka, nikaenda huko kwa duka kumwangalia, akakaa na yeye narudi. Mama sasa yeye akaendelea kupika na huku pika, nikaenda kwa duka nikakaa kufika kitu saa 3:30 hapo, tukafunga duka tukarudi kwa nyumba. Hakuna kitu naongea kwa sababu nikimwambia bibi yangu itakuwa mbaya sana. Hakuna kitu tunaongea kabisa, naongea tu stories zingine, hizi zingine hata akijaribu kukuzia kuongea about mom, mimi nanyamaza kwa sababu naweza shtukia nimeongea kitu yenye sijatarajia kuongea naye ihuti bibi yangu tukosane kabisa, ama aenda akombanishe mama ama amfukuze, na hiyo si poa. Sasa hiyo kitu ikakuja ika happen hivyo, we kafika mahali tukakaa, mama akarudi.
Mama alienda.
Sasa yeye alisikia ni kama aibu, akaenda immediately. Kwa sababu mi yani nilikuwa sitaki mambo yake kabisa, kwa sababu atakuja kuniharibia ndoa. Yeah, akakuja akaenda, tukakaa tu sawa mimi na bibi yangu.
Na huku umenyamazia hii siri sasa.
Nimenyamazia tu cause nikijaribu kuiongea,
Kufikiria uiongee.
nifikirie niongee, italeta mambo mingi sana.
Okay.
Na hiyo si poa, itakuja kufanya ndoa yetu iharibike. Ile tumekaa vizuri. Sasa tukakaa, tukakaa, tukakaa. Bibi yangu akasema, "Ah, sasa taenda inatakana tuende tutembelee mamu huko."
Mama ongeleangi kukuja.
Sasa hapa haongelei kukuja. Sasa ikafika mahali bibi yangu akasema, ah, mama amekaa sana, hata aongee mambo na kukuja kututembelea. Hebu nasi tupange twende tumtembelee. Tumtembelee kwa sababu pia yeye huwa anakuja kukutembelea, labda ametuweka kwa mtego, mbona sisi hatuendi kumtembelea? Sasa ikabidi tukapanga. Sasa tulienda weekend. Tukasema ah, hebu tuende hii weekend tukae 2 days, Saturday na Sunday. Ikabidi Monday mi nirudi kazi, bibi afungue duka kawaida. Sasa vile tulienda on Saturday tukafika huko, Tulienda Saturday jioni, tukafika huko Sunday asubuhi. Tukakaa. Ikafika masaa fulani, bibi akaenda kutembelea rafiki wake. Rafiki wake alikuwa rafiki wake wa karibu sana tangu utotoni. Akaenda kumtembelea kwa sababu wamekaa sana bila kuonana. Kumtembelea. Sasa akaniacha hapo mimi na mama pekee. Tena kwa sababu huko mama pia ako peke yake. Hana watu hapo. Tukakaa na mama. Sasa tena nikakuja nikajipata mama tena, nikakuja nikajipata kwa makosa, mama tena ananitaka, bibi yangu hayuko, ametoka.
Hata haogopi kwake tena.
Sasa haogopi kabisa. Kwani amenichukulia sasa mimi ni kama mtu wa kawaida kwake. Haniogopi kabisa. Sasa kakuja akaforce mambo. Sasa mimi kama mwanaume, ai, kasema nitafanya aje na ni mama mkwe. Ikabidi tukashiriki hiyo tendo la ndoa. Kwa hiyo harakati ya kuwa tunashiriki hilo tendo la ndoa, bibi yangu alifika kama hatujajua, tulishtukia tu anafungua mlango.
Alifika kabla akawapata kwa hii harakati yote.
Akatupata. Vile alifungua mlango, nilishtuka sana. Mpaka nilikuwa na wasiwasi sana, ni mimi, ni nini mimi nitaongea. Mama akaamuka tu, akaenda akajifunga leso. Pia yeye yani anameshtuka sana vile ameona bibi yangu.
Ni aibu.
Ni aibu kubwa sana kwa sababu hata pia yeye hakutarajia kama vijana yake atafika hiyo masaa. Hata pia mimi nilijikuta kwa hicho kitendo, but si kutarajia kama bibi yangu atakuja kunipata na akinipata ni nini ataongea, unaona? We, la alinipata nikashtuka sana. Nikaishiwa nguvu kabisa. Nikaishiwa nguvu kabisa. Hata paka kuvaa nguo ikakuwa shida. Kwa sababu nimeishiwa nguvu. Bibi vile aliingia akatuona, hakuna kitu aliongea, alichukua tu bag akaweka na akatoka. Hata vitu alikuwa ameachia mama atupangie tuende nazo, hakushughulika nazo, hataki tena kabisa.
Hataki tena.
Alichukua tu bagi na akatoka, hakuongea. Ikabidi mimi nimfuate mbio mbio, lakini kwa bahati mbaya sikumpata kwa barabara. Ikabidi yeye alitangulia kupata gari akaenda akarudi Nairobi.
Kwenda.
Sasa mimi nikafika stage nikakuta gari haijajaa. Tangu gari ijae masaa ilikuwa imeenda enda kiasi. Sasa mimi nikapanda kwenda kumpata. Kufika kwa nyumba kwa Nairobi sasa, kwa nyumba nakuta bibi analia tu. Najaribu kuomba msamaha, yeye analia tu. Najaribu kuomba msamaha, yeye analia tu. Kwa sababu hiyo ni kitendo yenye kilikuwa kinashangaza sana kwa yeye. Hata pia mimi yani nilijikuta kwa kile kitendo, lakini sikuwa natarajia. Bibi yangu akaniuliza, mbona imekuja ikazidi ikakuwa hivi? Kwa nini? Kama akanalia.
Kwa hii matukio yote.
Mpaka pia mimi machozi ikaanza kunitondoka. Kwa sababu ni nini nitamueleza?
Aibu.
Aibu kubwa sana. Hata bibi yangu apige nyumbani simu aseme hivyo, hiyo ni aibu kubwa sana, hata wanaweza nikataa na nyumbani. Mpaka hakuja akaniuliza, ikasema wacha nifunguke tu nimwambie. Akaniuliza kulienda aje? Nikamwambia hai, hata si mara ya kwanza, hii ni mara ya pili.
Ui.
Bibi alishtuka sana. Alijaribu kuongea na hakuongea tena.
Shituka sana, bado ana mshtuko sana. Akaanguka chini akazimia tu, sababu hiyo kitu inauma. Hata pia mimi hiyo kitu iliniuma.
Aibu.
Aibu kubwa sana. Ni nini nitawaambia watu?
Nini ilikuwa ina kwa akili yako hii masaa wakati ya hii matukio yote?
Yaani hii matokeo yote mimi akili yangu yaani ilikuwa najipata tu nafanya, lakini yaani sijielewi.
Huwezi elezea.
Yaani sijui ni kama mashetani ama ni nini, sijielewi kabisa. Ni nini inanifanyikia ndo nifanye hii kitu?
Na bibi alikusamehea?
Alinisamea, lakini kinagaubaga hakuweza kunisamea tu mara moja hivi. Alikaa akinichunguza chunguza. Kuanzia hapo mama hakuwahi rudi tena. Hakuwahi rudi kabisa. Hata ilikuwa tukipiga simu akuja atutembelee, anasema ako na kazi, ako busy huko kwa shamba. Jua mimi sasa bado niko na aibu sana. Hata akikuja bibi atanichukulia aje? Asi nini nilifanya, na akirudi tena nitafanya bibi asiniamini. Sasa ni nakuwa na wasiwasi sana, hata ya bibi nani mother-in-law akikuja itakuwa aje? Lakini tukaongea na bibi, tukaongea, tukaongea, akakuja ni kama mwenye ananisamea. Sasa tukaanza kurudisha uhusiano pole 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 pole, mpaka yeye akuja sasa atafanya aje? Huyo ni mama.
Ilishafanyika.
Ilishafanyika na huyo ni mama yake ni mzazi.
Akakusamehea.
Akanisamea, tukasema sasa tuanze sasa kujenga ukoo wetu mpya. Tukaanza kupanga tu mambo yetu, bado hatujapata mtoto. Panga mambo yetu vile tutajiendeleza maisha kesho. Biashara zetu zikaendelea tu, ikaendelea kawaida, mi kazi nikaendelea tu kwenda kawaida hivyo hivyo tu. Kuanzia hapo niliheshimu bibi yangu sana.
Na uhusiano yako na mamake sasa iliishiaje?
Uhusiano yangu na mama mkwe ilianza kutitimia kwa sababu hata mama hakuwa anataka kuja penye tuko kwa sababu ni aibu. Mpaka yeye alikuwa anaona aibu sana mpaka kuja penye tuko. Alikuwa anaona aibu sana.
Pole pole sana maana okay, unajua tunaweza kaa chini tukuhukumu ama tuhukumu ule mama, lakini shetani saa ingine huwa anapenda, shetani anaangalia mahali kuna amani. Unajua kazi yake ni kuharibu na kuua. Yaani shetani, the devil comes to steal, to kill and to destroy. Na sitakulaumu na sitamlaumu, lakini kwa kabisa ukiangalia kama mwanaume, ni wapi unaona haswa ulikosea na ni nini unaona ulifanya venye haikufaa kufanyiwa?
Kitu yenye mi naona nilikosea ni kufanya mapenzi na mama mkwe. Hiyo ni kitu mbaya sana. Na tena hata kitu tena ingine mbaya sana ni mimi kuruhusu mama mkwe kuja kukaa kwa nyumba moja na mimi, kwa sababu familia yetu hairuhusiwi. Hiyo ni kitu mbaya sana. Hairuhusiwi. Hata wazee wakisikia huko nyumbani wanaweza nilaumu sana. Na wanaweza hata nikataa na huko nyumbani, ama kulingana na kimila na desturi yetu wanaweza nikataa nyumbani kabisa.
Pole, vitu saa ingine ni ngumu kuelezea, but all in all pia unafaa ushukuru Mungu sana alikupatia mtu ana roho ya kuelewa, maana.
Ule bibi angekuwa na wewe.
Yes.
Angekuwa na wewe, na ushukuru Mungu na umtunze tu, ile ni dhahabu uko nayo pale kwa ile nyumba. Ungependa kuambia wanaume nini kuhusu kukaanisha na mother-in-laws?
Mi kitu nilitaka kuambia yule mwanaume ananisikiza, nataka kumwambia hivi, mother in law si mtu wa kucheka na yeye, na mother in law ni mtu mkwe sana kwako. Ndio maanake hata nakumbuka nikirudi hapo nyumba niliwaambia, ukipenda sana kucheka na mama mkwe, utashtukia ulimi kwa mdomo. Wenye wanaelewa hiyo msemo wanaielewa. Mama mkwe hairuhusiwi ukuwe karibu na yeye kabisa. Waje akuwe mbali, wewe ukuwe mbali. Kama ni kutembeleana, mtembeleane. Kwa sababu anaweza fika penye uko na mashetani zitokee, ufanye kitu yenye hutatarajia, ama afanye heshima yenu wewe na bibi yako ipotee kabisa.
Okay. Wow. Sawa, asante sana kwa kuongea na mi nakutakia tu mema, endelea tu kukaa na familia pale na Mungu awajalie pia familia iongezeke na pia kila kitu tu Mungu afungue njia. Na shukran sana kwa kuongea, ubarikiwe.
Asante.
As I said, I will not judge. Sita judge mtu. Hata Yesu alisema mwenye hana kosa akuwe wa kwanza kurusha mawe. All in all, we don't, people were saying that she was there to expose the hubby, but view it as a lesson. Amesema the regret ako nayo ni kuallow mama mkwe akuje akae kwa nyumba yake. Na shetani naye, the devil comes to kill, to steal and to destroy. That is what happened when it came to this family, but all in all, forgiveness was there. They are now here, happy and out of it. They are sharing with you to warn you. They are sharing with you to inspire you. They are sharing with you to teach you a lesson. Because hizi vitu zinafanyika kila kuchao kwa society nowadays. So let it be a lesson. Tusione kana kwamba ni kuexpose mtu, tuone ni lesson inatufunza, na mwisho wa siku pia kusikuwe ni kama kuna mwenye anaekea mwingine lawama. So that has been his story. I have been your host, MERCY NDARU, doing the most. Thank you so much for watching, and comment section, do your best. No mockery, nothing. Thank you so much and see you in the next video.